WATANZANIA wawili na raia mmoja wa Afrika Kusini ni miongoni mwa mateka 224 wanaoshikiliwa na wanamgambo wa HAMAS baada ya shambulio lake nchini Israel Oktoba 7, serikali ya Israel imesema. Hakuna kati yao aliyetajwa jina lake. BBC News imeripoti kuwa balozi wa Tanzania nchini Israel amethibitisha kuwa raia wake wawili wamechukuliwa mateka. Shirika la habari la Reuters nalo limethibitisha taarifa kuhusu mateka hao wawili wa Tanzania kushikiliwa na kundi la HAMAS. BBC imezungumza na baba wa Mtanzania aliyeripotiwa kupotea nchini Israel, Joshua Molel, ambaye alikuwa mwanafunzi kwenye kijiji au kibbutz ambacho kililengwa. Ameiambia BBC Alhamisi hii kuwa bado hana taarifa zozote kuhusu hatma ya mwanaye. Mapema wiki hii amesema hawajazungumza tangu Oktoba 5, siku mbili kabla ya shambulio, na kwamba familia nzima iliingiwa na hofu kubwa. Hatuwezi kula wala kulala. Ninapoenda sokoni watu wananiuliza kwa nini nakonda sana, amesema. Raia wa kigeni kutoka nchi 25 wanashikiliwa na HAMAS, Israel imesema. Idadi ya raia wa kigeni waliokamatwa mateka wanafikia 135 kati ya 224 wanaoshikiliwa, huku raia wa Thailand wakiwa 54. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.